Zetu alasiri.
Na hujambo msikilizaji wa Radio Kwizera FM popote pale ulipo. Hivi sasa ni saa 10:02 kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawa na saa 9:02 kwa saa za Afrika ya Kati. Karibu katika kipindi cha Mseto Leo ambacho kinakupa masaa 2.5 ya habari kurasa mtandaoni, uchambuzi pamoja na michezo. Na karibu tuanze sehemu ya kwanza ya makala ya Duru Zetu Alasiri. Naam, leo ikiwa ni Alhamisi ya Novemba 21 mwaka 2024, karibu katika makala haya ya Duru Zetu Alasiri, makala ambayo inakuletea dakika 30 za taarifa mbalimbali za habari ikiwemo uchumi, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi naitwa Ana Joakim Matenga na tulionayo hii leo ndani ya makala ya Duru Zetu Alasiri. Benki Kuu ya Tanzania BOT imefunga programu 69 za mikopo ya kidijitali zisizokuwa na leseni. Na Rais William Ruto wa Kenya amewasili katika bunge ambapo anatarajia kuhutubia taifa na usalama ukiwa umeimarishwa katika jiji la Nairobi. Na serikali ya Marekani imepiga kura turufu ya kupinga azimio la Umoja wa Mataifa lililotoa wito wa kusitishwa kwa mapigano kati ya Israel na kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas katika ukanda wa Gaza. Na msikilizaji, hayo ni kwa muhitasari tu, mengi zaidi endelea kutusikiliza ndani ya makala hii ya Duru Zetu Alasiri, ukitutumia ujumbe wako kupitia nambari 0692573615 na maoni yako tutayasoma hapo baadaye. Na msikilizaji, tunaanza kwa taarifa kamili ya habari kisomo kwako na Miana Matenga. Wilaya ya Maswa mkoani Simiyu imefanikiwa kufikia asilimia 80 ya utoaji wa huduma ya maji kwa wananchi, lengo ikiwa ni kufikia asilimia 95 ifikapo mwaka 2025. Mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Maswa, Mhandisi Nandi Matias, amesema miradi 11 ya maji yenye thamani ya kiasi cha bilioni 31.1 imeendelea kutekelezwa ikilenga kuondoa changamoto ya upatikanaji wa maji kwa wananchi. Aidha, Nandi ameeleza kuwa ujenzi wa tanki lenye uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 1 lililopo Maswa mjini limeleta mabadiliko makubwa kwa kuhifadhi maji ya kutosha kwa wananchi wapatao 250,000 hata pale umeme unapokuwa umekatika.
Tumeendelea kupata fedha nyingi kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wengi tunawafikia. Mji wetu wa Maswa una wakazi takribani 258,000 wale wateja wetu ambao tunawahudumia. Na Mheshimiwa Rais kwa kulitambua hilo kwenye chanzo chetu ambapo tunachakata na kusafisha na kusafirisha maji ametuletea fedha shilingi milioni 799 kuhakikisha kwamba tunafunga pampu zingine 5 ambazo pampu hizo tayari zimeshafungwa Na zimeanza kusukuma kuleta kwenye tenki hili pamoja na matenki ambayo yanaendelea kujengwa na yaliyokamilika katika vijiji mbalimbali kuhakikisha kwamba wananchi wa Maswa wanapata huduma ya maji endelevu na safi na salama.
Amesema kwa sasa juhudi zinaendelea kupitia msaada wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo amethibitisha kwamba kiasi cha bilioni 2.2 kwa ajili ya kujenga tanki jipya la maji lenye uwezo wa kuhifadhi lita milioni 2. Hatua hiyo ya utekelezaji tayari inaendelea na kwamba watahakikisha wakazi wa wilaya ya Maswa wanapata maji kwa saa 24. Wakala wa barabara TANROADS tayari leo wamefungua mizani inayohamishika, yani Mobile Weight Bridge, ili kudhibiti uzito wa magari katika maeneo ya Tunduma kwa ajili ya kupima magari yanayotoka Tunduma kuelekea Dar es Salaam ili kupunguza msongamano wa maroli katika mpaka wa Tanzania na Zambia. Ufungaji wa mizani hiyo ya kuhamishika ni utekelezaji wa maelekezo ya serikali yaliyotolewa na Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa Novemba 18 mwaka huu wakati alipokuwa akikagua na kujionea msongamano wa maroli katika eneo ambalo linategemea mzani mmoja magari yote kupima uzito. Akizungumza baada ya kukamilisha zoezi hilo, meneja wa TANROADS mkoani Songwe, Mhandisi Suleimani Bishanga, amesema juhudi hizo ni matokeo ya maelekezo yaliyotolewa na serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mhandisi Bishanga amesema TANROADS kwa kushirikiana na jeshi la polisi wanaendelea kusimamia shughuli za ukaguzi na upimaji wa magari kupitia mfumo wa mizani na upimaji wa magari ya mwendo kasi na yale yanayobeba mizigo ili kuhakikisha kwamba wanapunguza msongamano huo mkubwa katika mpaka huo wa Tanzania na Zambia. Mhasibu mkuu wa serikali Leonard Mkude ametoa wito kwa wahasibu na wakaguzi nchini kushiriki mkutano wa pili wa wahasibu na wakuu wa serikali Afrika AAG unaotarajiwa kufanyika kuanzia Desemba 2 hadi 5 mwaka huu jijini Arusha. Mkude amesema mkutano huo utakuwa na faida kwa washiriki kwa kuwa mada mbalimbali zitawasilishwa na pia kila mmoja atapata taarifa na maarifa mapya. Amesema mgeni rasmi katika mkutano huo wa pili wa wahasibu wakuu wa serikali Afrika utaweza kuwakutanisha zaidi ya washiriki 2000 kutoka mataifa 57 barani Afrika na anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwanza ujuzi utapatikana pale mkubwa sana. Kutakuwa na financiers ambao watakuwepo pale, watatoka World Bank, kuna GIZ toka Ujerumani, kuna ACCA Africa na wengineo wengi. Sasa katika mkutano ule wengi wameomba audience ya kukutana na mhasibu mkuu wa serikali. Kuna maeneo ambayo ya ushirikiano wa kimafunzo, moja wanataka kujifunza kwetu, lakini ili tuendelee kulinda hadhi yetu wametuona kama sisi tuko serious zaidi, wanataka kutusaidie, sio kutupa pesa. Ukisema mimi na gaps maeneo fulani, unakwambia bana, sisi kwa Tanzania mlivyofanya kazi tutawasaidia eneo fulani. Na kwa hiyo ni fursa, wadau wakiwepo.
Na Benki Kuu ya Tanzania BOT imefunga programu 69 za mikopo ya kidijitali zisizokuwa na leseni hapa nchini. Programu hizo zinahusisha majukwaa kama vile Tala na Hii Pesa na Pesa Halisi. Hatua hii inafuatia ukiukwaji wa mwongozo wa watoa huduma ndogo za fedha ya mwaka 2024 unaolenga uwazi na ulinzi kwa watumiaji. Aidha, BOT imewaelekeza wananchi na kuwaonya kutojihusisha na programu hizo, huku Benki Kuu ya Tanzania ikishirikiana na Mamlaka ya Mapato nchini TRA kuweza kuzifuatilia programu hizo. Makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Hemedi Suleiman Abdullah, amesema hawatavumilia mtu au kikundi kitakachojaribu kuvunja amani wakati wa kampeni wakati wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Ametoa kauli hiyo jijini Tanga wakati wa uzinduzi wa kampeni ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa upande wa Chama cha Mapinduzi mkoani Tanga. Aidha, amesisitiza ni muhimu kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, huku akiwasihi ni muhimu kuimarisha usalama na amani ya taifa.
Kwenye hili lazima wako viongozi wakae mbele kuona kila eneo, kila nyumba, angalia nani ameenda kupiga kura, alokuwa hajaenda kwa sababu gani, huyu afya yake sio nzuri, apelekewe usafiri aende kupiga kura. Tusikubali tukamwacha mtu yoyote ambaye hakupiga kura. Niwahakikishie nchi yetu itaendelea kuwa salama, kura zitapigwa kwa amani katika maeneo yote.
Na sasa ni habari za kimataifa. Rais wa Kenya William Ruto amewasili katika majengo ya bunge ambapo anatarajia kuhutubia taifa na usalama umeimarishwa katika jiji la Nairobi. Hotuba ya leo inakuja wakati huu serikali yake ikiendelea kushutumiwa kutokana na visa vya utekaji watu, ufisadi na sera za uchumi ambazo zinapingwa na raia wa Kenya. Wiki hii kulikuwa na wito wa kufanyika kwa maandamano kupinga hotuba hiyo ya Rais Ruto. Licha ya wito huo wa maandamano, mji mkuu umeonekana kusalia mtulivu, tofauti na ilivyokuwa katika mwezi Juni na Agasti wakati wa maandamano ya kupinga ongezeko la ushuru. Wanaharakati wanasema wakazi wa jiji la Nairobi wameogopa kujitokeza kushiriki maandamano hayo kwa hofu ya kukabiliwa na nguvu za maafisa wa usalama. Zaidi ya watu 60 wameripotiwa kuuawa katika maandamano ya awali ambapo baadhi ya watu walipanga kuweza kushiriki katika maandamano hayo. Mwezi huu pia shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch katika taarifa yake imeeleza kwamba polisi waliwateka na kuwatesa hata kuwaua watu waliongoza maandamano ya kupinga mswada wa fedha nchini Kenya. Rasimu mpya ya mkataba wa tabia nchi uliotangazwa kwenye mkutano wa COP 29 nchini Azerbaijan umeshindwa kutatua mkwamo kuhusu ufadhili, huku taarifa ya kugawanyika kuhusu makubaliano ya ufadhili wa dola trilioni 1 yanatarajiwa kuchukua nafasi ya ahadi ya kila mwaka ya dola bilioni 100 iliyotolewa na mataifa tajiri kusaidia nchi zinazoendelea kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Rasimu hiyo mpya haijaweka kiwango maalum cha fedha, hatua inayomulika mgawanyiko ambapo nchi zinazoendelea zinataka dola trilioni 1.3 kila mwaka, hasa kutoka kwenye bajeti za serikali, huku mataifa tajiri yakishinikiza sekta binafsi kushiriki kikamilifu. Masuala muhimu katika vyanzo vya fedha, njia ya ukusanyaji na ugawanyikaji bado havijawa wazi, pamoja na hofu kwamba hadi kupunguza matumizi ya mafuta ya visukuku iliyotolewa katika COP 29 bado haijawekwa wazi. Hata hivyo, mazungumzo yanakaribia mwisho ambapo kesho mkutano huo unatarajiwa kuhitimishwa. Urusi imefyatua kombora la kuvuka mabara leo Alhamisi majira ya asubuhi kutokea mkoa wake wa kusini mwa Astrakhan na kushambulia Ukraine. Hii ikiwa ni mara ya kwanza kwa nchi hiyo kutumia silaha zenye nguvu kubwa namna hiyo tangu kuanzishwa kwa vita hizo. Jeshi la anga la Ukraine ambalo limetoa ripoti hiyo linasema kwamba shambulio hilo la Urusi limelenga miundombinu kadhaa muhimu katika mji wa Dnipro.
Shambulio hilo la Urusi linashuhudiwa ikiwa ni baada ya Ukraine na siku ya Jumanne kwa mara ya kwanza kutumia makombora yaliyotoka Marekani na Uingereza kuishambulia Urusi, hatua ambayo Urusi imeshatoa tahadhari miezi kadhaa nyuma ikionya Ukraine kwamba itazidisha makali ya vita kama itafanya hivyo. Haijawekwa wazi mpaka sasa huko Ukraine juu ya uharibifu uliofanywa katika shambulio hilo la leo nchini Urusi. Hata hivyo, jana Jumatano, Marekani ilitangaza inataka kuipelekea Ukraine mabomu ya kutega ardhini ili kusaidia nchi hiyo kuvirudisha nyuma vikosi vya Urusi. Na serikali ya Marekani imepiga kura turufu ya kupinga azimio la Umoja wa Mataifa linalotoa wito wa kusitishwa mapigano kati ya Israel na kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas katika ukanda wa Gaza. Marekani ndiyo mwanachama pekee wa Baraza la Usalama anayepiga kura ya kupinga mswada huo. Wanachama wengine 14 wakiwemo washirika wa Marekani ambao ni Uingereza na Ufaransa wameunga mkono. Naye mwakilishi kutoka Marekani amekosoa mpango huo kwa kutounganisha usitishwaji mapigano kwa kuacha huru mateka wa Israel. Kwa upande wake, ubalozi wa Israel katika Umoja wa Mataifa amelitaja azimio hilo lililopendekezwa kuwa ni usaliti. Wakati huo huo, Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas huko Gaza imesema idadi ya vifo katika ukanda huo inakaribia kufikia 44,000. Na huo ndio mwisho wa habari. Radio Kwizera FM 2024, funguka. Na msikilizaji, taarifa ya habari imesomwa kwako na Miana Matenga. Unaendelea kusikiliza makala haya ya Duru Zetu Alasiri kutoka Radio Kwizera FM. Unayo nafasi ya kuendelea kututumia maoni yako kupitia nambari 0692573615 na maoni yako tutayasoma hapo baadaye. Unaendelea kusikiliza makala haya ya Duru Zetu Alasiri, habari kuu tulizokuletea hii leo. Benki Kuu ya Tanzania BOT imefunga programu 69 za mikopo ya kidijitali zisizokuwa na leseni hapa nchini. Na Rais wa Kenya William Ruto amewasili katika majengo ya bunge ambapo anatarajiwa kuhutubia taifa lakini pia usalama umeimarishwa katika jiji la Nairobi. Na serikali ya Marekani imepiga kura ya kupinga azimio la Umoja wa Mataifa linalotoa wito wa usitishwaji mapigano kati ya Israel na kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas katika ukanda wa Gaza. Na msikilizaji, ikiwa tayari ni saa 10 dakika 21, hii ni Radio Kwizera FM inayokutangazia kutoka mjini Ngara, Kagera, Tanzania. Na sasa msikilizaji, ni wasaa wa taarifa zetu kwa kina. Baadhi ya raia wa tarafa ya Fizi wamekuwa na mawazo tofauti kutokana na Rais Felix Tshisekedi kuweza kuitisha upinzani endapo ataendelea kupinga swala la kubadili katiba ya taifa hilo. Wananchi hao wametaja kuwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni ya kidemokrasia, Kwa hiyo kila mwananchi na wanachama wa vyama pinzani wana haki ya kukubali au kupinga mabadiliko ya katiba hiyo. Wananchi hao wametaja kuwa katiba ya DRC haina kasoro yoyote ambayo inaweza kusababisha rais huyo kutekeleza mradi maalum kwa ajili ya kuweza kufanya marekebisho. Mwanahabari wetu Lokendo Techi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amezungumza na wananchi na haya ni maoni yao.
Mimi kwa upande wangu kauli hili nimechukua kama vile rais amefanya jambo la mzuri. Juu ya nini niseme vile? Katiba ya leo, katiba kusema seme nchi ingine ya kigeni inapewa nafasi au udongo wa nchi ya Kongo. Hiyo katiba mimi na mimi sikubali nayo. Kama rais ameona maono ya Kongomani asipatie nchi zingine, me akisema abadilishe katiba kwa manufaa yake peke, pala anajidanganya. Me akifaa katiba kwa manufaa ya Kongomani, niko naye sambamba.
Ndiyo, mimi kama vile Mkongomani, kulingana na kauli ya rais, kibinafsi sikuipokea vizuri, maana rais atambue kwamba tuko katika nchi ya kidemokrasia, na katika nchi ya kidemokrasia mambo hayaendi kimabavu. Watu wanakaa chini, wanajadili, wanakubaliana. Sioni kama kunakuwa na umuhimu zaidi wa kubadilisha katiba ya nchi, maana kama vile rais kwa sasa anakuwa ni katika muhula wa pili. Kwa nini katika manda ya kwanza akuona kwamba katiba ya nchi ilikuwa inamzuia kuweza kuongoza nchi vizuri? Na kwa nini yale malalamiko asingeyaanza pindi alipoingia katika uongozi wa nchi?
Bo, kwanza de ma part mi kusikia ile president anasema vile niliweza shangala. Ile constitution yenye tulikuwa tunatumika nao zamani ilikuwa natuongoza sasa gisi bananchi banapaswa kuongozwa. Donc mie sikuona kama ni sawa yeye abadilishe ile constitution yenye tuko nayo. Bo, kuko bitu yenye raia ina nécessité. Et aussi kwanza tunakumbuka president ye kuingia ku madaraka alituambiaka peuple d'abord. Alijuaka constitution iko pale, mais alisemaka kwanza peuple d'abord. Ile peuple d'abord iko na bitu yenye na ina nécessité ipate. Sipozo tunakosewa mai fasi fulani, tutakuwa na besoin tupate mai. Balimu bako na réclamer mshahara, bako na besoin baongezewe mshahara kwa kazi bako atumika. Bitu vya mingi benye tuko nabyo besoin, mais anaanza tuletea kwanza baki ya kubadilisha katiba. Kubadilisha katiba itatuma eti sie tukue sawa, no? Kesho kwanza répondre kuma besoin zetu sie peuple kwanza. Njo pale tutaona vitu vinaenda mzuri, sio kuchanger constitution.
Kufatana na mambo rais anayosema katika mkoa wa Haut-Katanga, inafatana anajichukulia madaraka, anatumikisha madaraka kwa sababu ana nguvu. Hapo awali bado yeye rais akingali mpinzani, Joseph Kabila alitaka kubadili katiba, ila yeye alisema mtu akibadili katiba ni vibaya, lakini yeye amebadili katiba kwa sababu ameona kwake yeye kama ni vizuri, ila kipindi kile Joseph yuko kwenye madaraka, yeye alikataa. Hii amefanya sio tena demokrasia, hii inakuwa ni udikteta. Kwa kubadili katiba haiwezi kabadilisha chochote, na katiba ikatazi yeye kutengeneza barabara, katiba ikatazi yeye kupokeza walimu ambao wasiokuwa napokea na waganga wasiokuwa na nani ya kupokea pesa. Mashariki mwa Kongo mko vita vingi sana, havilengi katiba, ila ile yote watu wote wameelewa. Wakongomani waishakuwa na ujuzi kwenye uchaguzi.
We anataka changer katiba. Ewa, ule bwana ni mubaya. Huku tuko kufizi ni mubaya, yani hatukumbuka hata kitu hata hiki hata kimuona. Siku moja kufizi utakuwa saa vile hatukwake tunajulikana. Kwa watu wanaishi na vita tu wakati wote. Na or alikuwake mwinchi zote tu. Abiache. Kama anachoka na kazi aiache tu. Watu wataumia sana zaidi huku Est.
Na msikilizaji, ni maoni hayo ya raia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarafa ya Fizi, wakizungumza na mwanahabari wetu Lokendo Techi kuhusiana na mchakato wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya kutaka kufanya marekebisho ya katiba. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia makala ya Duru Zetu Alasiri, na sasa ni Duru Uchumi na Biashara. Na msikilizaji, Asma Ahmed hapa yuko tayari kwa ajili ya kukujuza mengi ya kibiashara hii leo.
Asante sana studio. Na leo katika Duru Uchumi na Biashara, msikilizaji, ni kwamba mrajisi na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania Dr. Benson Ndiege amesema tume imedhamiria kushirikiana na wadau kukuza na kuendeleza ushirika ili uweze kuendeshwa kibiashara kwa lengo la kuongeza tija na ufanisi wa vyama vya ushirika. Mrajisi amesema hayo wakati wa utiaji saini ya makubaliano kati ya tume ya chuo cha biashara CBE jijini Dodoma. Ameongeza kuwa katika kikao hicho, kwa sasa moja ya vipaumbele vya tume ni pamoja na kuhakikisha kuwa ushirika unajiendesha kibiashara ili kutoa faida na kuongeza manufaa kiuchumi kwa wanashirika na wadau wengine. Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha biashara Profesa Eda Ronga amesema CBE iko tayari kushirikiana na tume katika kufanya tafiti mbalimbali za kutatua changamoto za ushirika, kutoa mafunzo yatakayosaidia kuendesha vyama kibiashara pamoja na kutoa ushauri wa kitaalamu. Pamoja na mambo mengine, taasisi hizo zitashirikiana katika kuwapa fursa wanafunzi kujifunza kwa vitendo ili kupata uzoefu wa kimasomo pamoja na kuchangia ujuzi katika kuongeza tija ya uendeshaji wa vyama vya ushirika. Na kwingineko, msikilizaji, tuangazie viwango vya ubadilishaji wa fedha za kigeni kwa mjibu wa Benki Kuu ya Tanzania. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2628 na kuuzwa kwa shilingi 2655. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 20 na senti 37 na kuuzwa kwa shilingi 20 na senti 42. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 68 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 71. Faranga ya Rwanda imenunuliwa kwa shilingi 1 na senti 89 na kuuzwa kwa shilingi 1 na senti 94. Na tukimaliza na faranga ya Burundi imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 89 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 88. Ni hayo tu katika Duru Uchumi na Biashara. Mimi ni Asma Ahmed wa Radio Kwizera FM.
Nam, asante sana Asma Ahmed ndani ya Duru Uchumi na Biashara. Na sasa msikilizaji, moja kwa moja na kwenda kutazama ujumbe wako ulionitumia kupitia nambari 069262 573615. Ninaanza naye Mateso Naamani kutoka Nemba Biharamulo, anasema asante sana Radio Kwizera kwa kutujuza taarifa kubwa za Tanzania. Asante sana. Anaitwa Geoffrey Yonaz, anasema anapatikana Msambala. Iko wapi hii? Anasema yeye ana haya. Asante sana Jonas kutoka Msambala, anasema anavitakia vyama vyote kampeni zenye utulivu na amani. Asante sana. Mchungaji mtarajiwa Isaac Pascali, mjukuu wa Richard kutoka Kigoi, anasema rais wa Kongo kutaka kubadili katiba kwa mabavu mbali, anasema si sawa. Asante sana Boaz Bruno kutoka Kumwendo Ngara, hapa yeye anasema anatupata vema ndani ya kipindi cha Mseto leo. Nami niseme shukrani sana msikilizaji kwa ujumbe wako uliotutumia kupitia nambari 0692573615. Na moja kwa moja habari kuu tulizokuletea hii leo. Benki Kuu ya Tanzania BOT imefunga programu 67 za mikopo ya kidijitali zisizokuwa na leseni nchini. Na Rais wa Kenya William Ruto amewasili katika majengo ya bunge ambapo anatarajiwa kulihutubia taifa, na usalama umeimarishwa katika jiji la Nairobi. Na serikali ya Marekani imepiga kura turufu ya kupinga azimio la Umoja wa Mataifa linalotoa wito wa usitishwaji mapigano kati ya Israel na kundi la wanamgambo la Kipalestina Hamas katika ukanda wa Gaza. Asante msikilizaji kwa kuwa nasi katika sehemu hii ya kwanza ya makala ya Duru Zetu Alasiri ndani ya kipindi cha Mseto Leo. Endelea kutusikiliza mpaka saa 12:30 jioni.